Yanaharibu. Makundi mabaya yanaharibu. Ukiwa na vikundi vibaya, ukiwa unajumuisha na watu wabaya, utaharibika tu. Jamani, amen. Ili uwe na hekima, lazima utembee na watu wenye hekima. Ukitembea na watu wenye hekima, watakuambukiza hekima. Jamani, amen. Lakini ukitembea na watu wapumbavu, na wewe automatically utakuwa mpumbavu. Ukitembea na watu wazinzi, na wewe utakuwa mzinzi. Ukitembea na watu wenye tabia mbaya, na wewe utakuwa na tabia mbaya. Jamani, amen. Ukitembea na walevi, na wewe utakuwa mlevi. Watakuambukiza tabia mbaya, inaambukiza, tabia nzuri inaambukiza. Jamani, amen. Haleluya. Kuepuka makundi mabaya, kuwa na muda wa faragha na Mungu, kujitenga kwa ajili ya kutafuta maombi kwa Mungu, kutafuta kuongea na Mungu, kufanya maongezi na Mungu. Maongezi na Mungu ni jambo jema ambalo linahitaji uwe katika hali ya utulivu. Wewe kuongea na Mungu wakati hauko katika utulivu. Jamani, amen. Mungu ni mwenye nguvu. Mungu ni mwenye vyote, ni tajiri. Jamani, amen. Mungu ni tajiri mkubwa. Mungu ana kila kitu. Kwa wewe kwenda kwa bosi, ukaenda tusha garabagara tu kwa bosi. Ukienda kutaka kwenda kwa bosi, lazima ujenge utulivu. Jamani, amen. Ujenge nini? Ujenge utulivu, namna ya kuongea na bosi. Kwanza inabidi ugonge hodi kwa unyenyekevu. Alafu akikuita akisema karibu, lazima usikilize kwanza. Akikuita karibu uingie ndani au vipi? Kwa sababu anakuwa amesema karibu, bali anasema uingie ndani. Anasema karibu tu. Kwa hiyo ni kusubiri tu pale nje mpaka aseme karibu, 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 njoo ukae hapa. Hapo ndio sogea karibu na kaa naye. Na wanapofika karibu kukaa naye, sio kama ndio unafika unapeleka hoja zako moja kwa moja. Tulia kwanza, salimiana naye, zungumza naye. Jamani, amen. Zungumza naye, akuulize, mhojiane, mjibizane. Na ndio maana Biblia inasema kwamba njoo tuhojiane. Eleza mambo yako yote ulionayo upate kupewa haki yako. Kwa uweze kwenda kwa kuhojiana na mtu, kwenda